Yawezekana we pia ulikuwa ni miongoni mwa wale washikaji ambao walikuwa wanaamini kwamba katika hichi ambacho kinachoendelea kati ya Diamond Platnumz na Zuchu kwa maana ya kuachana, of course ni kama vile kiki na vitu kama hivi hapo. E bana, mimi nataka nikusanue ili jambo liko serious kinoma noma, na kwa kuthibitisha kwamba ili jambo liko serious iko hivi sasa. Kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Zuchu, kwenye Insta story ameweza kuposti moja kati ya neno fupi tu ambalo limekuwa lina maana kubwa sana. Ameandika single afu akaweka emoji ya moyo kama vile wanatetemeka hivi, au sio? Lakini pia haikuishia hapo, kwenye Snapchat yake pia ameandika neno single ambalo likiwa inamaanisha kwamba kwa sasa yuko single, ana mahusiano na mtu mwingine yoyote. So anaendelea kumaintain kupona kama alivyosema mwanzo kwamba this time around anahitaji kupona, anahitaji kufocus kwenye kazi, anahitaji kupambana na hali yake, yani sasa hivi aweze kupona, kwa maana tunafahamu unapoachana na mtu kuna maumivu unayapata, so unahitaji uweze kurejea katika hali yako ya kawaida, ufanye kazi, mambo mengine yaendelee, aanze kujitafutia riziki mwenyewe, sio tena kumtegemea mwanaume wake ambaye tayari wameshaachana. Lakini target kubwa ambayo sasa hivi ipo kwa Diamond Platnumz, anagoma kutoa talaka. Sasa hapa ndipo pamekuwa pagumu sana, kwa sababu Diamond bado anampenda mke wake na alichokifanya kwa maana ya kufumaniwa aliteleza tu. Tunafahamu wanaume mara nyingi tumekuwa na hizo kesi nyingi sana, lakini kwa upande wa Diamond zimekuwa kama too much sana. Lakini pia upande wa familia ya Diamond nao pia imekuwa ni miongoni mwa sehemu ambayo imekuwa ikisupport kile ambacho Diamond anachokifanya, na hatujaona effort kubwa sana kwa Mama Dangote kuweza kumsapoti au kwenda kuongea na Zuchu ili jambo liishe au ni aje, bado tujaona hizo support. Pengine Diamond anatumia watu wake wa karibu kina Ricardo Momo kwenda kuongea nao ili mradi jambo liishe, lakini mpaka sasa hivi hakuna chochote ambacho kimekuwa kikiendelea. Sana sana Zuchu ndo anazidi kukomelea msumari tu pale pale kwamba yeye yuko single na hahitaji mahusiano na mtu mwingine yoyote. Kwenye upande kwa comment, dondosha comment tukae sawa.